Birthday, dear Ruge. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruge. Happy birthday to
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, this is all the way kutokea 254 kodi fulani hivi nchini Kenya, mahali pekee ambapo Official Nandy right now anapatikana na akiwa ameenda kwa ajili ya uzinduzi wa baadhi ya vitu ambavyo alivitangaza, na tuliona kipindi cha nyuma siku kadhaa mbili tatu ambazo zimepita alikuwa tayari ameshaanza kufanya hicho kitu, na ni moja kati ya event kubwa zaidi ambazo nadhani Official Nandy atazikumbuka kwa mwaka 2019 kwa sababu ni siku pekee ambapo alianza kuintroduce ukaribu wake yeye pamoja na mwimbaji au wa mziki mzuri zaidi nchini Kenya ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo hapo. Nadhani video kamili nishakuwekea hapa ndani ya HBTV, na kama hujaitazama pia basi angalia hapo chini sehemu ya comment, nitakuwekea linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwa kile ambacho kilijitokeza na kikaleta doubt zaidi kwenye maisha ya Official Nandy. Nandy bwana ameulizwa juu ya namna ambavyo ameweza kuachiwa na yeye sehemu tunasemaga ni urithi wa baba yetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu na moja kati ya inspiration a person ambaye amewahi kutokea kwenye ulimwengu na uso wa dunia, especially kutokea katika ardhi ya kodi ya 255 nchini Tanzania. Namzungumzia Mzee Ruge. Moja kati ya maswali makubwa zaidi ambayo Official Nandy aliulizwa ilikuwa ni namna gani ambavyo yeye ameachiwa, ukubwa gani na ni vitu gani pia ambavyo ameweza kuachiwa kama sehemu ya urithi mara baada ya siku hii ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mzee wetu Ruge Mutahaba. Nandy amejibu maswali yote kwa ufasaha kabisa, na mimi nikaona ngoja nikusogezee hii habari uweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, na mwisho wa siku pia ufahamu ni mirathi gani ambayo Nandy ameweza kuachiwa. Tuungane pamoja twende tukatazame sasa kile ambacho kimejitokeza na namna ambavyo mambo yote yalikuwa. With me your boy Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikumbukwe fika ya kwamba Official Nandy alikuwa na ukaribu mkubwa zaidi na marehemu Boss Ruge, na ilifikia hatua watu wakasema kwamba hawa ni watu ambao tayari waishaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi, na hii iliweza kuthibitishwa kwa namna ambavyo Nandy alikuwa ana react kwa chochote kitu ambacho kilikuwa kinatokea, especially vile ambavyo vilikuwa vinaenda kinyume na yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa juu ya Boss Ruge. Na kwa kukukumbusha juu ya hili swala, naomba nikutogezea kwamba kipindi ambacho Dudu Baya alijichanganya na kuamua kuandika ujumbe ambao ulileta mapovu mengi sana kwenye maisha ya Watanzania wote. Yani kwa kifupi ni kwamba Dudu Baya aliweza kuchukiza Watanzania karibia wote, na ilikuwa ni mara baada ya kuweza kumwombea kifo Ruge kipindi ambacho alikuwa bado yuko hai na kipindi ambacho alikuwa yuko kwenye matibabu ambayo alikuwa anafanyika kule Afrika Kusini. Basi Nandy alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walireact vibaya mno, na akasema kwamba kwa kile ambacho anakiombea juu ya maisha ya Boss Ruge, basi kuna uwezekano mkubwa zaidi Dudu Baya akatangulia kufa kabla hata ya kifo cha Boss Ruge.
Happy birthday, dear Ruge. Happy birthday to
Na hii pointi ndo pointi pekee ambayo ilifanya watu waanze akudauti mahusiano kati ya Official Nandy Pamoja na Boss Ruge, wakati watu wengine wote walikuwa na react vibaya pia juu ya kile ambacho kilikuwa kimefanyika, yani juu ya kile ambacho Dudu Baya alikuwa amekiongea kuhusiana na maisha ya Boss Ruge. HB House Billion nilijaribu kupitia kwenye mitandao mingi zaidi ya kijamii na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo watu walireact. Of course, karibia jamii nzima ya CMG, yani Clouds Media Group, waliweza kureact na kwenda kinyume na kukemea kile kitendo ambacho Dudu Baya alikifanya. Kwa mfano, Asudi Brown alikuwa ni moja kati ya watu ambao walisema kwamba yeye mwenyewe hajaridhishwa na kile ambacho kinaendelea, na kama ametumwa basi aweke wazi ili aliyemtuma aweze kuonywa na kuambiwa kwamba kile alichokifanya kilikuwa sio sahihi. Hao ni moja kati ya watu ambao waliweza kuwa mstari wa mbele, tunasemaga ni the front line katika upingaji wa kile ambacho Dudu Baya alikuwa amekiongea. Lakini pia kama haitoshi ni kwamba Official Nandy naye pia aliweza kupata airtime nyingine ya kuweza kuonesha baadhi ya character na vitu ambavyo vilikuwa vinaonesha kama sehemu ya alama ama ishara za viashirio vya ukaribu wao kuwa mkubwa zaidi kwa kipindi ambacho ilikuwa ni enzi za uhai wa Boss Ruge. Kwa mfano, Nandy aliweza kuposti picha kadhaa. Picha ya kwanza aliposti kipicha cha mbwa ambacho kilikuwa kinacheza cheza na kilikuwa ni kipicha ambacho kilikuwa kinamkimbiza Boss Ruge, na Boss Ruge pia alikuwa anacheza na kile kimbwa ambacho inasemekana ilikuwa ni moja kati ya nyumba ambazo walikuwa wanazitumia kukaa pamoja na kuenjoy, yani kurelax wakiwa wametulia pamoja pia. Naomba tuachane na hii moja kati ya feedback ya vile ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya ukaribu wa hawa wawili, nikupeleke kwenye tukio zima sasa la msiba ambalo ilikuwa linafanyika kule Bukoba, ambapo kijana mkubwa zaidi wa Boss Ruge, namzungumzia kijana wao wa kwanza wa kiume, aliweza kuongea na moja kati ya media kubwa zaidi hapa pia nchini Tanzania wakati wa shughuli nzima ambapo ilikuwa inafanyika. Akawa ameeleza ni kwa namna gani ambavyo wameguswa na kile ambacho kinaendelea na ni maandalizi ya namna gani ambao pia wameyafanya. Akawa ameelekeza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na moja kati ya vitu ambavyo aliviongelea ilikuwa ni kwa namna gani ambavyo anaguswa na kila ambacho kinaendelea kwa wakati ule cha kukumbuka ile siku. Alisema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao hawawezi kueleza maumivu ambayo aliyafeel kipindi ambacho aliondokewa na babake, lakini pia kama binadamu anajua kwamba kila mmoja atakuja kuonja umauti, so basi inabidi tu avumilie na ile hali ambayo amekumbana nayo for the time being. Sasa Nandy naye pia kwa upande wake akiwa nchini Kenya ameweza kuulizwa maswali ya namna hiyo hiyo. Akaulizwa, wewe kama mtu wa karibu zaidi na familia ya Mzee Ruge, Boss Ruge, hebu tuambie ni kitu gani ambacho mzee alisema kwamba jamani, mimi nikiondoka basi naomba Official Nandy atakuja kurithi hiki na kile pale. Nandy aliweza kujibu maswali hayo barabara kifasaha kabisa, lakini moja kati ya njia ambazo ametumia kujibu ndo njia pekee ambazo zimemfanya aonekane kwamba hakuwa na tatizo na still she is very happy with the situation, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Ukiendelea kuumia zaidi utaumia wewe kama wewe, lakini uhalisia ni kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Hivi ndivyo ambavyo Nandy amesema. Aliulizwa juu ya kitu gani ambacho ni cha thamani ameachiwa na Boss Ruge kama sehemu ya kitu ambacho inabidi akirithi. Nandy kwa upande wake akasema kwamba yeye binafsi hakuna alichoachiwa kwenye mfumo wa mali, bali ameachiwa uwezo mkubwa kifikra ambao ndio urithi wake mkubwa zaidi ambao utamsaidia kuweza kufanya mambo yake mengine binafsi na kufikia hatua ya kuendelea, yani kufikia kule ambapo anatamani kufika. Kwa mfano aliulizwa ni kitu gani ambacho umeachiwa. Nandy akasema kwamba mimi mziki wangu pekee, akili ya kuendesha mziki na vitu vingine vyote ni urithi pekee ambao nimeachiwa na Boss Ruge. Maisha na mfumo wa maisha wa kuishi na watu wengine ni moja kati ya vitu pekee ambavyo nimeachiwa na Boss Ruge. Nitamkumbuka kwa mengi na ataendelea kuwa akilini mwangu kila inapoitwa leo, kwa sababu mawazo yake, msaada wake bado unaishi kwenye maisha yangu. Hivyo ndio vitu pekee ambavyo Official Nandy ameviongea. Hajaweza kuachiwa kitu chochote kwenye mfumo wa pesa sijui nini, hapana, hivyo vyote hajaachiwa. Lakini moja kati ya vitu vingine vya muhimu zaidi ambavyo Official Nandy aliulizwa ilikuwa ni juu ya namna ambavyo yeye binafsi ana uwezo wa kwenda kutambulisha mtu wake wa karibu ama wa ndani wake ambaye atakuwa amempata. Akasema ile ni familia kama familia zingine, ile ni familia yake ya karibu, so ikitokea akapata mtu wa karibu zaidi, yani mpenzi, basi atakuwa radhi kabisa kwenda kumtambulisha pale bila kuwa na kinyongo wala tatizo la aina yeyote ile. E bwana, na hapo ndipo ambapo tunakuja kupata maana halisi ya ukaribu wa Nandy. By the way, kama ambavyo umesikia, unaweza kuniambia kwa upande wako, unahisi Nandy anaficha mahusiano yake kati ya Boss Ruge na yeye mwenyewe ya kwamba walishawahi kuwa kimapenzi zaidi na anahitaji kuyaongelea tena kwenye media, ama unahisi Nandy she is very right and straight, anaongea vitu ambavyo ni serious na vitu vya ukweli ya kwamba mahusiano yao yalikuwa ni ya kawaida zaidi na kulia kwake kulikuwa tu ni kilio cha watu ambao walikuwa wanapendana kawaida kawaida na hakuna chochote kile. Juu ya mirathi, Nandy ameachiwa tu mirathi ya maneno, mirathi ya mawazo, mirathi ya fikra pevu ambazo zitamsaidia zaidi kuijenga future na sio vingine vyovyote vile. By the way, pia juu ya namna ambavyo na atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wataweza kutambulisha mahusiano yake mapya zaidi, basi amekiri wazi na kusema kwamba yeye ataenda kutambulisha pia mtu wake wa karibu, kama ni ndoa ataenda kuitambulisha pia kwenye ile familia, kwa sababu ni familia yake pia ya kipekee na ni familia ya karibu zaidi. E bwana, mimi naomba niishie hapo for this time bang, na kama ndo kwanza unatutembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga Has Billion, yani HAS then BILLION, Has a Billion. Na kazi yangu waga ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update mara punde ninapokuwa nimeipata hewani. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba unajipatia kila update na mara punde ninapokuwa nimeiweka hewani pia. So cha kufanya ni easy, make sure umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. HBS Video, that's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Like that way. Hey, have a good time.
Happy birthday, dear Ruge. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruge. Happy birthday to you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.